Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Watanzania na kampuni zinazoshiriki maonyesho ya 42 ya kimataifa ya biashara Sabasaba kutumia fursa ya maonyesho hayo kujifunza na pia kutafuta washirika wa biashara na masoko ili kuendelea kutekeleza azma ya serikali kuelekea Tanzania ya viwanda. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa rai hiyo alipofungua maonyesho hayo ya Sabasaba katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam, sambamba na uzinduzi wa kitabu kinachotoa mwongozo na taratibu za kufuata wakati wadau mbalimbali wanapotaka kujenga viwanda kuanzia ngazi ya kijiji hadi mkoa. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Maonyesho ya 42 ya kimataifa ya kibiashara yameanza tangu Juni 28 mwaka huu, ambapo makampuni kutoka ndani na nje ya nchi yamejitokeza kwa wingi ikilinganishwa na maonyesho yaliyopita, huku yakiwa maonyesho yenye mvuto na dhima ya kutekeleza Tanzania ya viwanda. Waziri Mkuu Majaliwa akatumia nafasi hii kusisitiza kuwa ni wakati sasa wa Watanzania na makampuni ya nyumbani kuwa mstari wa mbele kwa kuwa na bidhaa zenye ubora zaidi katika maonyesho hayo ili wawe mfano kwa wageni walioshiriki.
Na kwa sababu tuna TBS and TFDA, basi hata vyakula vinavyouzwa hapa vyote tuna uhakika kwamba vina ubora. Hiyo ndio njia pekee ya kuwaonyesha pia na wageni wanaotoka nje kwa hapa ndani tuna bidhaa ambazo tunazalisha wenyewe, zina ubora na zinavutia na zinafaa pia kuuzwa kwenye masoko ya nje. Tumieni nafasi hiyo kutafuta masoko ya nje. Pateni contact mbalimbali, pelekeni bidhaa nje. Wizara ya Biashara na Viwanda itafanya kazi ya kuwaunganisha nyie na wale walioko kule.
Baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo ambao wamefanikiwa kupata tuzo wamezungumzia adhima ya Tanzania ya viwanda.
Tumeshinda kama mshindi wa tatu kama mamlaka ya usimamizi wa shughuli za bima nchini. Ni tuzo muhimu sana kwetu na maana yake ni kwamba tunatoa huduma vizuri.
Tulikuja kuexhibit ujuzi mbalimbali ambao tunaotoa, pia na ubunifu mbalimbali ambao wanafunzi wetu wanafanya. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahia sana kwa kutambua kwamba na sisi tunaweza kuonyesha ujuzi kwa jamii, ujuzi unaopelekea vijana kuingia kwenye soko la ajira.
Tumeanza na CRO. CRO kwa maana kwamba ni chumba cha mashtaka. Mtu yoyote anayepata matatizo, anabakwa, anafanya kitendo chochote ambacho ni kinyume cha sheria, anatakiwa kwenda polisi na kuripoti matatizo yake. Kuna kitengo ambacho kinazuia uhalifu kiko hapa. Kuna makampuni binafsi ya ulinzi na tunashirikiana nao na wako hapa. Kuna masuala yote yanayohusiana na masuala ya silaha, malalamiko, trafiki, salama barabarani wapo.
Lakini pia Waziri Mkuu amezindua matrekta ambayo yanatengenezwa hapa nchini, huku akihimiza yawafikie zaidi wakulima vijijini kuleta tija katika sekta ya kilimo. Amekabidhi matrekta hayo 560 kwa wateja wa mwanzo katika awamu ya kwanza ya uunganishaji wa matrekta maalum kwa ajili ya shughuli za kilimo vijijini. Maonyesho mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo ukuzaji wa biashara kwa maendeleo ya viwanda. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.